Maombi ya watu na vilio vingi vimeendelea kutawala ndani ya Marekani, nje ya Marekani, Afrika na nje ya Afrika. Kila mmoja anamlaumu, kila mmoja anamlaani. Laana zimekuwa ni kubwa, laana zimekuwa ni nyingi sana kwa mwamba P Diddy. Mpaka sasa hivi kila mmoja amekuwa akimwombea kifo, na ikiwezekana pia iweze kupatikana hukumu ya yeye kuweza kunyongwa. Kila Mtanzania, kila Mmarekani, kila Mwafrika na sehemu tofauti tofauti, watu wengi sana, kutokana pia na aina ya matukio ambayo watu wameanza kuya reveal, yani wameanza kuyafuatilia na kuweza kuyapa umakini. Imegundulika na imejulikana kwamba mwamba huyu bwana amewafanyia vitendo vya kikatili, sio tu watu wazima, mpaka watoto, wanawake, lakini pia na watu tofauti tofauti ambao ndani ya listi yake yeye alikuwa anawafanya vitu vibaya. So ni swala ambalo kila mzazi, lakini pia hata kwa watu ambao wamekuwa karibu na hayo mambo, wanaona kabisa huyu mwamba anastahili kifo tu, yani hakuna la ziada na hakuna cha kusema kwamba kesi iendelee kuwa katika uchunguzi, bali hukumu iweze kutoka haraka iwezekanavyo. Na mpaka sasa hivi watu wameshaanza kutangaza rest in peace kwa P Diddy kwa sababu washamchoka na hizi stori zinavyozidi kuendelea, watu wanaona ni kwamba wanakerwa, yani wanakerwa tena haswa kutokana kwamba mwamba bado anaendelea kuishi, mwamba bado hata kama yuko jela, lakini still bado furaha ya watu wanaona ni wakati sahihi na ni muda sahihi wa kumteketeza mshikaji, ili mradi hayo aliweza kuyafanya basi akakutane nayo huko ambako sisi hatukujui. So ni swala ambalo nafikiri imeendelea kutrendi sana. Je, kwa upande wako, maoni yako, tukutane kwenye comment, huenda ikasaidia. Hii ni Hatuboy Media.